Chagua rafiki mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye atakusaidia wewe katika taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, atakaye kukukumbusha wakati umeghafilika, akukumbushe mambo mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigia mfano mtu mwenye kusuhubiana na rafiki mzuri na yule ambaye atasuhubiana na mtu ambaye sio mtu mzuri, kanafikhil kiri wa ba'il misk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitupigia mfano wa watu wawili. Nani? Mtu ambaye anafua vyuma, yule mtu anayetengeneza vyuma, na mtu anayeuza miski. Ukibaki na mtu anayeuza miski, ukiondoka ukienda nyumbani utakwenda na harufu mzuri, kwa sababu tabia ya wenye kuuza marashi yale, kila akitaka kuuza anakwambia hebu sikiliza harufu yake, hebu sikiliza harufu yake. Ukiondoka pale utaondoka na harufu mzuri. Ama ukibaki na mtu, ukisuhubiana na mtu ambaye anafanya welding, zile teteke za moto, zile tete za moto zile, ule moto unaotoka wakati yeye anafanya welding itatoboa nguo yako ule moto. Sasa angalia, edha usuhubiane na mtu mzuri ambayo itakuwa ni sababu wewe kupata neema za Allah subhanahu wa ta'ala, au usuhubiane na mtu ambaye atakupeleka katika pahali pabaya.
Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ningependa kuwashukuru man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Ningependa kuwashukuru wale organizers wote na wote waliohudhuria na wale ambao wamekuja kusikiliza, nyote nikisema jazakumullahu khairal jaza. Allah subhanahu wa ta'ala awape malipo mazuri. Mada ambayo tutaizungumzia ni hii aya ambayo nimeisoma, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kalima taqwa, uzito wake ni kuwa imekaririwa ndani ya Qur'ani mara 251. Neno taqwa limekaririwa katika Qur'ani mara 251, kuonesha kwamba mwanadamu akiweza kufanya bidii akaingia katika eneo la watu wenye kusifika na sifa hii, sifa ya taqwa, basi mtu huyo amefaulu. Amefaulu hapa duniani na atafaulu pia akhira pasina shaka. Sasa namna gani mwanadamu anaweza kufikia kwenye takwa? Hili ndilo suala ambalo tulitafutie jawabu. Asema Ali ibn Abi Talib, amiri almu'minin radhiyallahu anhu wa arda, at-taqwa al-khawf min al-jalil. Taqwa ni mwanadamu kuwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Mwanadamu akiwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu huyo ndiye huwa amekuwa na takwa. Kwa nini hofu? Kwa sababu mtu akiwa na hofu anakuwa na nidhamu kwenye maisha, awe ni mume, awe ni mke, awe ni mkubwa, awe ni mdogo, Mtu akiwa ana hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu atachunga hududullah, atachunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu akichunga mipaka ya Allah katika ardhi hii, akichunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, kwa maana hafanyi jambo alokatazwa na Mwenyezi Mungu, na hakosekani pale anapotakikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akisikia nidaa ya ibada, hayya ala salah, hayya ala alfalah, ata shughuli zake za kidunia zote aelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akiingia ndani ya ibada yenyewe haingii nusu nusu, akawa mwili wake uko kwenye ibada, lakini fikra zake ziko kwingine. Anapoingia akisema Allahu Akbar, ni declaration ya kusema kwamba hakuna aliye mkubwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fikra zake ndani ya ibada ya Mwenyezi Mungu inakuwa amezielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akimuomba Allah amtakabalie amali zake. Sasa khauf ina drive, inamwelekeza mwanadamu katika takwa, inamwelekeza katika kuikamilisha takwa, kwa sababu mwenye khauf anaifanya Qur'ani kuwa ndiyo manhaji ya maisha yake, anaifanya Qur'ani kuwa ndiyo mwongozo wa maisha yake. Amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoisikia anasema sami'na wa ata'na. Asema radhiyallahu anhu wa ardah Abdullah bin Mas'ud, tulikuwa tukisikia ya ayyuhalladhina amanu, Mtume akisoma aya baada ya kuteremshiwa wahi, akianza kusema ya ayyuhalladhina amanu, sisi hujua imma amran namtathil wa imma nahyan nabta'id. Imma ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuamrisha kufanya jambo au kutukataza. Sasa yule mwenye takwa anaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwili wake unatetemeka, moyo wake unakuwa na hofu anaposomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio wale watu ambao wanazunguka wakiangalia kama aya hii haimhusu yeye, imeteremshiwa watu wengine. La, yeye anazidisha imani yake anaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametutaka sisi katika hii dunia tutukue zawadi, na zawadi iliyo njema kama ilivyotajwa katika Surat Al-Hujurat aya 13, watazawadu fa inna khaira zadi at-taqwa. Hii dunia ni pahali pa mapito, sipo pahali pa kukaa milele. Kwa hivyo Muislamu saa zote yeye huwa fikra yake ni zawadi gani ninazozibeba nikiondoka katika dunia hii zitakazonifaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye saa zote fikra zake ni yapi ambayo mimi nitayafanya yatakaonifaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tukitaka utukufu, tukitaka suluhisho ya matatizo yetu yote, tufanye bidii tuingie katika kundi la watu wenye takwa. Sasa
Amalian, utafanya nini mpaka uwe minal muttaqin? Kimatendo ni kuwa wewe ukithirishe nawafilul ibadat, kwa sababu ibada zile amri za faradhi hakuna mjadala. Muislamu hafai kujadili kwamba sala ya faradhi, funga ya faradhi, haji ya faradhi, zaka za lazima. Hafai Muislamu kujadili masala hayo, sababu hayo ni masala ya lazima. Tunazungumzia nawafilul ibadat ambazo Muislamu akishikamana nazo kisawasawa ataingia katika kundi la watu wenye takwa. Moja ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kuzingatia. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, kitabu tumekuteremshia ya Muhammad, kitabu chenye baraka. Wafanyeje wafuasi wako? Liyadabbaru ayati, waweze kuzingatia aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na wale wenye akili wafate mauidha wanaposoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi siku zote sote huwa tukikariri katika surati al-Fatiha tukimwambia ya Allah, ihdina sirata almustaqim, ya Allah tuongoze njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni takwa. Tunapokuwa na hofu na tukaifanya Qur'ani ndiyo manhaji ya maisha yetu, na tukawa na qanaa, kutosheka katika kile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, wal istidadu liyaumi rahil, na kuwa saa zote tunafanya maandalizi, kwa sababu hapa duniani sipo pahali pa kukaa milele. Tunafanya maandalizi ya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala saa zote, Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema katika maisha yetu. Semeni amin. Sasa mwanadamu ili aweze kufikia nawafilul ibadati ni nyingi, lakini katika nawafil ambazo zina athari kubwa kwa mwanadamu ni zile amali anazozifanya kwa siri, hasa qiyamul layl. Mwenyezi Mungu awasifia wale watu wema waliotangulia, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, wale wema walikuwa wakati mchache kabisa wanalala usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa sahar wanaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Sasa katika wanawake wema, wanawake wema ni wapi? Ni wale wenye kuwasaidia waume zao usiku wainuke wafanye qiyamul layl. Ukitaka kujua ahli yako ni mtu mwema, mwangalie usiku, atakutanabahisha akwambie wakati unamalizika, amka uelekee kwa Mwenyezi Mungu, umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye nyumba yetu iwe ni nyumba ya khairi na baraka. Mwanamke mwema ni yule anayeamka usiku alafu akamwamsha na mumewe akafanya ibada. Na mwanamume mwema ni yule anayeamka usiku akafanya ibada akamwamsha na mke wake kufanya ibada. Nyumba zinazoishi na kufanya ibada na qiyamul layl, hizi ni nyumba zenye baraka, ni nyumba ambazo zina khairi, ni nyumba ambao watu wake wakinyanyua mikono wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anawaondoshea matatizo yao yote katika dunia hii, kwa sababu
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani, kutueleza natija ya mtu mwenye takwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kuwa na takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia mapesi mambo yake. Kwa maana ikiwa kuna shida ya aina yoyote, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusahilishia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi makhraja, yoyote ambaye atakuwa ana takwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuondoshia dhiki. Angalia natija ya mtu kufikia katika daraja ya takwa, vile mambo yanavyokuwa sahali. Sio hapo peke yake. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na watu wenye takwa. Allah ma'a alladhina ittaqaw. Wewe ukiwa ni mtu una takwa, Allah yuko pamoja na wewe kukuhifadhi na kila aina ya matatizo. Lakini wewe ni ufanye bidii ufikie uwe na sifa ya watu wenye takwa. Sasa ukiwa na takwa, yani una hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, Qur'ani ndiyo manhaji ya maisha yako, una kanaa ndani ya moyo wako, saa zote fikra zako unafikiria, nikiondoka katika dunia hii mashukio yangu ni yapi? Unafanya maandalizi kwa kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alania. Wewe mtu kama wewe una maiyatullah, Allah yuko pamoja na wewe. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, Allah yuko pamoja na watu wenye takwa na watu wenye kuwafanyia ihsani wale madhuafa katika mujtamai walioko ndani yake. Haikukomea hapo, bal Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda, Allah anawapenda watu wenye takwa. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Hebu tusimame hapa kidogo. Wewe mwenye takwa unapendwa na Allah. Tuombeni Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni watu wenye takwa. Semeni amin, ili tuwe ni watu wenye kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu fikiria, wewe uwe ni binadamu unayependwa na Rabbul Alamin, unayependwa na Allah. Allah anakupenda kwa nasi ya Qur'ani, inna Allaha yuhibbu alladhina taqaw, Allah anawapenda watu wenye takwa. Sasa wewe uwe unapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, una kitu gani katika dunia hii utakihitaji ushindwe kukipata? Kwa sababu wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, na ukiwa ni kipenzi unapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni maana wewe unaponyanyua mikono kabla hujaomba lile unalolitaka, uwe ni baba au ni mama au ni mtoto, maadamu una takwa, kabla hujaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa, kwa sababu Allah ya'lamu sirra wa akhfa. Allah anajua siri zilizoko ndani ya nyoyo zetu na zaidi. Sasa wewe ukinyanyua mikono tu, bora umeingia katika kundi la watu wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukinyanyua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, ya Rab, nahitaji kitu fulani, ile mikono yako haiendi chini, itakuwa ushapata. Kuliingia qaht katika Iraq, anaeleza Hasan al-Basri, kuliingia qaht, ukame,
Watu wa Iraqi wakatoka katika uwanja wakaomba mvua, wakaomba, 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 wakaondoka pale. Asema Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wa'idhu ahli al-Iraq, asema akaingia kijana barobaro mdogo hivi, akaingia kwenye msikiti akasali rakaa mbili, kisha akanyanyua mikono akamwambia, ya Allah, hawa watu wa Iraq wana shida ya mvua, na wewe ndio mwenye uwezo wa kuteremshia mvua. Ya Rabbi asqihim ghaithan hanian maria. Asema Hasan al-Basri, huyu ni mtu wa aina gani? Akamfuata akapotea, hakumuona. Asema Hasan al-Basri, mimi nilikuwa na yaqini kwamba huyu mtu aliyemuomba Mwenyezi Mungu na mikono yake haikuteremka chini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa watu wa Iraqi mvua, huyu alikuwa ana takwa. Sasa tukiwa na takwa, tukihakikisha tumekuwa na yaqini katika kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumeshikamana na dini kisawasawa, tunamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atatusahilishia kila jambo, kwa sababu ukipendwa na Allah utapata kila jambo, hata janna, hata janna. Janna uiddat lilmuttaqin. Janna Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani, sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna ardhuha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Tufanye haraka, tukimbilie nini? Ila maghfira, tukimbilie msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa janna, na tukimbilie janna. Ardhuha samawati wal ardh, ukubwa wake ni zaidi ya ukubwa wa mbingu na ardhi. Imeandaliwa nani janna? Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa watu wenye takwa. Sasa hapa kuna suala kina mama huwa wakiuliza, hawa kina baba watapata hurul aini katika janna, watapata hurul aini katika janna, na sisi tutapata nini? Kwanza yataka muchukue bishara kina mama kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na Qur'ani imeeleza kuwa hamutoingia katika janna hivyo mulivyo, mutafanywa wazuri kushinda hurul ain. Kisha wale waume muliondoka nao hapa duniani watawapenda nyinyi kushinda kitu chochote. Rasul alikuja kinyanya akamwambia, ya Rasulullah, niombee na mimi niwe katika ahli aljanna. Rasul alikuwa akifanya mara nyingine mambo ya kufurahisha watu, lakini hasemi ila maneno ya ukweli. Akamwambia, wewe kinyanya huingii janna, wewe kinyanya hivi na mkongojo wako hivi umebeneka, huingii janna. Akaondoka hazina, akaondoka pale akiwa ana huzuni. Akienda mbele kidogo, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamuita, akamwambia njoo. Akamwambia, wewe huingii janna ukiwa kinyanya, utaingia janna ukiwa msichana mzuri mrembo. Mimi nimekwambia huingii janna Kwa hiyo hali ulivyo, yani hutoingia na mkongojo umeshika hivi unatetemeka, utaingia janna hivyo. Utaingia janna ukiwa msichana mzuri. Sasa mwanamke wa Kiislamu yataka awe ni aunan, awe ni msaidizi wa mume wake katika taa, awe ni msaidizi wa mume wake katika taa, awe ni msaidizi wa mume wake katika kufanya khairi, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majumba yetu yataka yawe na wakati maalum wa familia zetu, watu kukaa pamoja na kushauriana, kuangalia tunafanyia nini dini yetu. Sio sisi vikao vyetu ni vikao vya harusi. Kama familia tunakutana ikiwa tunataka kudiscuss mambo ya harusi au mambo ya kidunia tu. La, familia zetu zataka ziwe na wakati ambao sisi tutatumia wakati ule katika nyumba zetu kujitia katika mizani, kujipima kiasi gani sisi tumechukua njia ya sawa. Mabanati zetu, watoto wetu wa kiume, tunawalea katika mfumo gani sisi? Je, mabanati zetu tunawalea katika haya, wawe na haya, wawe na ihtisham, wavaa mavazi.